Miongoni mwa matatizo yanayoisumbua dunia kwa sasa ni matatizo ya nguvu na matatizo ya akili. Matatizo haya yamekuwa yakitafutiwa ufumbuzi kwa muda mrefu sana. Kutokana na majaribio na research zilizofanyika, ni kwamba kuna muda mtu anaweza kupata nafsi ama mtoto ambaye atakuwa na nguvu na akili zikiwa zimebalance ama zikiwa kwenye msawazo sahihi. Sasa muda huo ndo umekuwa ni muda ambao unatafutwa na watu wengi, wanaita golden hour ama saa la dhahabu. Muda huo umekuwa ukitafutwa na watafiti wengi, umekuwa ukitafutwa na mafilosofa wengi, umekuwa ukitafutwa na watu wengi sana. Kila mmoja anatafuta muda huo. Lakini vipi nikikwambia kwenye video hii utaujua muda huo na utajua namna sahihi ya kuutumia huo muda kwa lengo la kupata mtoto wa aina fulani, mtoto akiwa na namna fulani na tabia fulani. Vipi nikikuelekeza vitu hivi vyote kwenye video hii? Sasa cha kufanya nini? Ili upate mambo haya yote, hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho. Hakikisha unatazama kila pointi ya video hii unaielewa vizuri, na pia hakikisha unaushirikisha ubongo wako vizuri kuelewa vitu hivi. Hakikisha unajaji kwa kutumia ubongo wako, unafikiria, sio unatumia hisia kwenye kusikiliza vitu hivi. Hakikisha unatumia akili. Sasa muda huo ni muda wa asubuhi. Muda huo ni muda ambao kila kiungo chako cha mwili wako kinakuwa na nguvu. Akili zako zinakuwa na nguvu, hisia zako zinakuwa na nguvu. Mambo yote ambayo yanahusu mwili wako yanakuwa na nguvu. Hivyo inapendekezwa ni muda sahihi wa kutafuta watoto ama kutafuta mimba. Ndio muda sahihi wa kutafuta mtoto mwenye akili timamu. Lakini hapa hapa asubuhi, kumbuka asubuhi ni ndefu sana. Asubuhi inaanza, wengi wanasema inaanza saa 10 usiku mpaka saa 6 kamili, yani nyuma ya saa 6 kamili, hiyo ndio asubuhi. Je, hilo saa linaloitwa golden hour ni saa lipi kati ya haya masaa yote 6 ama masaa haya 5? Ama kati ya haya masaa yote ambayo yanafahamika, ni muda gani unaitwa golden hour? Ni muda gani utakuwa na nguvu kuliko muda wowote, na ni kwa nini? Tukianza na muda ambao utakuwa na nguvu kuliko muda wowote. Muda ambao utakuwa na nguvu kuliko muda wowote ni muda wa saa 6 kamili. Lakini haipendekezwi muda huo utumike kwenye kutafuta watoto, kwa sababu ni muda ambao utatafuta mtoto ambaye atakuwa na nguvu, akili hana. Atakuwa na nguvu, hana balance. Atakuwa na nguvu, hana uwezo wa kuzitumia hizo nguvu, yani hana akili timamu in short, yani atakuwa na akili ambayo yani ni ya kurukaruka. Sasa ni muda gani ambao ni sahihi kati ya yale masaa golden hours? Yani tukisema golden hours ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 asubuhi. Hizo zote ni golden hours, yani ni masaa ambayo ukipata mtoto ni mtoto anakuwa na akili, ama mimba ikitungwa muda huo ni mtoto anakuwa na akili, anakuwa na nguvu, yani vyote vinakuwa nusu nusu, ama tunasema yani vina usawa. Yani kumbuka, ukiwa na akili nyingi hauna nguvu zitakutesa akili. Ukiwa na nguvu nyingi hauna akili utateseka. Kumbuka kinachohitajika hapa duniani ni kwamba mtoto anayehitajika awe na nguvu na akili zilizo balance, ama ziwe na msawazo ambao ni sahihi. Nguvu kidogo, akili kidogo, mwisho wa siku anaonekana ana akili nyingi na nguvu nyingi. Sasa kupata hiki kitu kinahitajika uwepo kwenye haya masaa matatu, ama utafute mimba kwenye haya masaa matatu. Saa la kwanza ni saa 10, saa la pili saa 11, saa 12. Hayo ni masaa ambayo yanahitajika kufanya hilo tendo la ndoa ili upate mtoto mwenye akili timamu na nguvu za kutosha.
Nikizungumzia nguvu, sizungumzii nguvu labda nguvu ya kwamba labda kunyanyua vyuma. Ninachozungumzia ni nguvu ya mwili. Anaweza akafanya kazi vizuri, anaweza akafanya kila kitu vizuri kwa sababu ana akili, lakini pia ana nguvu. Lakini pia kuna kitu inaitwa golden hour. Pale tumesema golden hours, yani muda sahihi. Sasa ndo hapa tunakwenda kulenga. Muda sahihi ni muda wa kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Hiyo ndo inaitwa golden hour. Golden hour ni muda ambao ukipata mtoto anakuwa na akili na nguvu, yani zinakuwa balanced, sio kwamba kimoja kimezidi kingine kimepungua. Kumbuka, ukisema unahitaji sasa hapo, ukisema unahitaji mtoto ambaye ana nguvu nyingi, ni kuanzia sasa hapo saa 1 kwenda huku mbele. Ukisema unahitaji mtoto mwenye akili nyingi, ni kuanzia sasa, kuanzia hapo kwenye saa 11 kurudi nyuma mpaka muda fulani hivi. Sasa muda huu wa saa 11 ni muda ambao unashauriwa kufanya tendo la ndoa ili upate mtoto, na sababu nadhani nimeelezea hivyo. Sasa muda huo unakuwaje? Sasa kunakuwa na nini ambacho kinafanya muda huo uwe na nguvu? Leo nitaelezea sana kibiolojia, sitaelezea kwenye mambo ya energy, nitaelezea kwenye biolojia. Kumbuka ni hivi, mida ya asubuhi kibiolojia ni kwamba ile testosterone na estrogen zinakuwa na nguvu kuliko muda wowote wa siku, na ndio maana wanashauri muda huo hakikisha ndipo unafanya tendo la ndoa kutafuta mtoto. Mimi naitwa Ayubu Mwile na mimi ndiye msimulizi wako wa ATV Online Yaliyofichwa. Karibu kwenye video zetu za Yaliyofichwa ambazo zinaendelea kila wiki. Hakikisha una subscribe, una comment, lakini pia una like na kushare. Lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe ili usipitwe na video yoyote ya ATV Online Yaliyofichwa. Ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, fanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo. Welcome, tukutane kwenye video inayofuata.